Bwana, utakuwa unafahamu kuhusiana na Taifa Stars ambayo ilikuwa inakipiga kwenye mashindano ya AFCON nchini Misri, lakini wakawa wanakipiga na timu ya taifa ya Uganda, lakini Taifa Stars imeibuka na ushindi wa goli moja. Goli la Simon Happy God Msuva ndilo ambalo limepelekea sasa Taifa Stars angalau kuwa na matumaini ya kuelekea kwenye hatua kubwa sana kwa maana ya kufuzu kwenye fainali za AFCON. Na kikubwa zaidi ni kundi ambalo tupo nao kwenye AFCON ambapo kuna Algeria, kuna Niger, kwa maana Niger, lakini pia kuna Uganda na Tanzania. Sasa hivi Tanzania iko nafasi ya pili. Inawezekana kabisa, kuna uwezekano mkubwa sana kama Uganda kija hapa kipasuka, Niger kija hapa kipasuka tu, basi tukaenda sawa kabisa. Nikupe rekodi fupi kidogo kuhusiana na Taifa Stars ilivyokuwa imekutana na Uganda. Ni kwamba kwenye mashindano ya AFCON Tanzania kwa maana Taifa Stars na Uganda wamelicheza michezo mitatu kwenye AFCON, kufuzu AFCON, yani kwenye michezo yote ya AFCON, na Taifa Stars ikashinda michezo miwili ikiwepo huu ambao umechezwa kwa maana ya Misri. Uganda hakuwahi kushinda hata siku moja, kwa maana walitoka suluhu mchezo mmoja. Kwa maana hiyo, kwa Mkapa kama atapigwa tuendelea kutengeneza rekodi. Lakini rekodi nyingine ambayo pengine ulikuifahamu ni kuhusiana na CECAFA ambako Tanzania na Uganda wamekutana mara saba. Katika mara saba hiyo Uganda walitupasua mara tano na Taifa Stars ikashinda mara moja, draw ikatokea mara moja. Sasa nataka nikwambie kwamba kutokana na hayo, kabla ya mchezo kulikuwa na mambo mengi ambayo wachambuzi na wadau walikuwa wanazungumza, tutatoka hatutoki, tunatoka hatutoki. Mitazamo tofauti sio kitu kibaya. Mimi naenda kwa Jeff Lea sasa hivi kuweza kuzungumza naye, kupiga naye story. Huyu ni mchambuzi wa michezo kutoka pale TVE kwa maana ya namba 10, lakini pia kutoka EFM kwa maana Sport HQ pamoja na eSports. Tunaenda kupiga naye story kuhusiana na kile ambacho aliweza kukiposti kwamba inawezekana Taifa Stars wangepasuka na vitu vingine kama hivyo. Uganda alikuwa hapa nafasi kubwa sana, lakini nje na hapo kuna mawazo makubwa sana kupitia mchambuzi huyu ambaye ana vitu vingi sana kwenye michezo. Mimi naitwa Lugano Israel, ungana na mimi sasa hivi wakati tunaelekea kwa Jeff Lea, hatua moja badala ya nyingine. Basi pale ambapo napaona ndipo ambapo ile gorofa ambayo naliona ni kwa Jeff Lea ambaye ndipo ambapo anapoishi, lakini kikubwa ni kwenda kupiga naye story na kuweza kufahamu kuhusiana na kile kitu ambacho alikiweza kuposti kupitia mitandao ya kijamii. Yeye yeah, anasemaje?
Wakili wa rais wa Haiti Jovenel Moise, Rodolfo Jaar amekiri mauaji hayo katika mahakama ya Miami nchini Marekani kwa kutoa vifaa na uraia.
Hivi sijui ni hapa. Oh, mambo safi. Tuenda kwa Jeff Lea ya mwisho kabisa. Hatua kwa hatua. Oh yeah. E bwana, hapa ndo tumefika kwa Jeff Lea. Wacha tukapige story.
Jeff, kabla ya mchezo kuna kile kitu ambacho ulikuwa umekizungumza kuhusiana na gemu ya Taifa Stars na Uganda. Yale ilikuwa ni maoni yako. Labda utuambie ni nini ambacho ulikuwa umekiona ndani ya hiyo game ya Taifa Stars na Uganda kabla mchezo hujachezwa.
Simple, Uganda is a better team kuliko Tanzania and hata ushindi wa jana doesn't put any difference on that. Ni kitu ambacho watu wanajua, lakini sometimes watu huwa wanapenda kujidanganya, deluding themselves kwa jina la uzalendo, unajua. Kwa hivyo siwezi kuwashangaa watu ambao labda wamezungumza, wameona mimi nilichozungumza ni ajabu, kwa sababu unajua nadhani tumezoea unafiki, unajua. Sidhani kama I was the only one ambaye mi labda nilikuwa mjasiri tu kusema kwamba naenda kubet namna gani, lakini mtu yoyote ambaye is a serious betting person would know kwamba wewe si unataka kubet ili upate hela, unaona odds ziko wapi na unazifuata. So kuna wengine wengi tu ambao walifanya kama mimi, maybe hawakupata tu sauti ambayo mimi ninayo, which is quite okay.
Sasa inawezekana watu wanataka kufahamu nini ambacho ulikuwa umekiona, kwa ukubwa gani ambao Uganda wanao mpaka tuseme kwamba wanaweza kaifunga Taifa Stars. Kama ni wachezaji wa kimataifa, Taifa Stars pia na wachezaji nje, na kama ni wachezaji Uganda pia iko hivyo hivyo, na quality kama zinafanana Afrika Mashariki. Pengine kitu gani ambacho ulikiona mpaka watu ukidadavua watu wakielewe?
Kahesabu, nenda kaangalie FIFA rankings, Uganda yuko wapi na Tanzania yuko wapi, and utapata jibu lako hapo. Lakini pia unaweza ukahesabu idadi ya wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa nje, Uganda wana wangapi na sisi tuna wangapi, utapata jibu lako jepesi tu. I mean, Tanzania pia ina timu nzuri na tunakuwa, unaweza kusema, na maybe someday we will get sehemu ambako wenzetu wamefika. Lazima tukubali kwamba kuna watu ambao wako mbele yetu kwenye development, na sisi maybe tukitazama na kujifunza nini wao wanafanya na sisi tutafanya pia. Kwa hivyo it's not rocket science au brain surgery, ni kawaida tu. Ukiangalia historia ya Uganda wameshinda mara ngapi dhidi yetu na sisi tumeshinda mara ngapi dhidi yao, and utapata jibu lako hapo.
Nimejaribu kuzifuatia rekodi za Uganda na Tanzania, zasema Uganda kwenye AFCON tumekutana mara tatu. Tanzania ameshinda mara mbili, mara moja draw. Lakini kwenye CECAFA ambako ndiko Uganda ametupiga mara nyingi, ametupiga mara tano. Sisi kama Tanzania tumeshinda mara moja, draw moja, kwa maana katika michezo saba. Sasa watu wakaanza kujiuliza kama ni AFCON ambayo tumeshinda mara mbili, kwa nini ulifikiria tu kwenye CECAFA pengine ambako wametupiga mara nyingi, ukufikiria kwamba tumeshapiga mara nyingi pia kwenye AFCON?
No, I mean, current status sasa hivi dictates kwamba Uganda wako mbele ya Tanzania. I mean, mimi sizingatii sana FIFA rankings, lakini in one of those few times ambazo huwa zinazungumzwa uhalisia, kwa hivyo watu labda unajua sometimes kuna appetite ya ku create controversy, labda watu wameamua labda kuitazama hivyo, lakini sidhani kama nilizungumza kitu cha ajabu sana ambacho hakipo. Na hata kwenye mechi ya marudiano I think kama nitaamua kubet hiyo siku nikiwa na hela, I'll still bet for Uganda to win ama draw.
Bado msimamo wako utakuwa Uganda kwenye mchezo wa marudiano?
Si mimi ndo na bet kwa mawazo yangu, kwa hela zangu. Kwa hivyo kwa nini, one thing unajua mimi siwezi kuongopa. I can't sit here na kusema kwa sababu eti mimi ni Mtanzania, kwa sababu I have friends labda kwenye timu, I think they'll win. Ni maoni yangu kwamba naamini kwamba right now we don't have a good team namna hiyo. So labda tukipiga hatua moja, mbili, tatu, I can confidently say kwamba bana, sasa hivi Tanzania tuko kwenye nafasi nzuri ya kumfunga Uganda, but come Tuesday nitabet kwamba Uganda either atashinda au atadraw, na ni kawaida tu. Kama kuna mtu amekasirika, mahakama zipo.
Nimeona tweet ya Manara kupitia Instagram, nimeona post ya Manara kupitia Instagram ambayo kuataki moja kwa moja the way ambavyo uliweza kusema, na kama usema kwamba wewe kuposti, ila kuna baadhi ya watu ambao waliposti, yeye akachukua ile akacrop akaweka kwenye peji yake na akakuataki moja kwa moja kwamba yani kama maoni yako hayakuwa sawa sawa. Wewe umepokeaje ile?
Kawaida tu, kwa sababu I used to be friends with Haji na uhakika yeye ni shabiki pia. Kuna mara nyingi tu amewahi kudhani kwamba timu fulani itashinda na haikushinda, na dunia haikufika mwisho siku hiyo, na wala hamna mtu yote aliyefanya kile ambacho yeye ameamua kufanya kwangu mimi. Kwa hivyo nimeona hiyo post by the way, na nimekwenda kumuuliza kwamba kwa nini hakunitag na anajua akaunti yangu. Kwa hivyo si it's all good. Unajua social media is all about fun kwangu mimi ninavyoona. Kwa hiyo if anything, labda kuna watu walikuwa hawajui akaunti yangu kupitia yeye, he's got many followers, wameona. Kwa hivyo nashukuru, it's
Tukirudi kwenye gemu yenyewe, Jeff Lea, bado wewe ni mchambuzi na umeona kikosi cha Tanzania kimecheza, kimeshinda, lakini kushinda sometime unaweza kaa ukashinda lakini usiwe umecheza vizuri, na unaweza ukacheza vizuri lakini usishinde pia. Tathmini yako ikoje hasa kwenye mchezo wa dhidi ya Uganda? Tulifanya vizuri na tulicheza kwenye kiwango ambacho kweli tulicheza?
Yeah, kwanza kwa kimatokeo, yes, matokeo yamepatikana. It was a good game na ilikuwa ni game ambayo kadri ilivyozidi kwenda mtu yoyote angeweza kushinda, na Tanzania tuli take advantage tukashinda. Goli ilikuwa ni nzuri, build up nzuri. Uganda walitengeneza nafasi nyingi clear, labda Tanzania ilipata uhai zaidi alipoingia Abdul Sop. Kwa hivyo maybe is the secret weapon ambaye anaweza kukaa bench na kubadilisha matokeo, kwa sababu tunahitaji points kwenye game zingine. Bado I'm of the opinion kwamba mzingatio mkubwa unapaswa kuwa kwenye development ya kuandaa vya mbele zaidi kuliko hapa, kwa sababu I'm not so sure what we are competing for. Maybe huo ni mtazamo wangu, na nadhani pia kwamba imetujengea labda mazingira magumu kwenye mechi ijayo, kwa sababu Uganda wata analyze ni wapi ambako hawakupatia ili kujaribu ku recoup point labda katika mazingira ya kushinda mechi ya ugenini, and I think wanao uwezo wa kufanya hivyo, they are still a better team. Matokeo ya jana hayabadilishi chochote, lakini it was a good start pia kwa Adel Amrouche, kwa sababu kwa mfano introduction ya mtu kama Abdul Sop, of course ujasiri ambao amekuwa nao akumpa debut mtu kama huyu Baka, beki wa Yanga, is something to admire, which shows you kwamba haogopi kutoa nafasi kwa vijana, and honestly mimi kwangu mimi ni shabiki mkubwa sana wa kocha wa namna hiyo. Kwa hivyo it's my only hope kwamba these benefits labda hazitoishia maybe kwenye kupata nafasi ya kucheza. I can only hope labda since ni kocha ambaye ana connections, atawatafutia wachezaji wengi nafasi za kucheza. He's got a lot of connections North Africa, Algeria, huko Belgium. Kwa hivyo mimi cha kwanza ambacho natumai, I hope hii itakuwa ni platform ya kukaa muda mrefu. Let's not blame him pale ambapo labda tutakuwa tumewekeza sana kwenye hamasa alafu tumeshindwa kufika pale ambapo tulitaka kufika, kwa sababu ukweli ni kwamba we should be in the development stage kwa muda huu. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri, yeah.
Nikiangalia kwenye gemu ya jana, nikiona Tanzania nilivyokuwa naiangalia kipindi cha kwanza,
Yeah, by the way pia amazing performance kutoka kwa Himid Mao. Big yeye alikuwa ni sababu kubwa sana ya ushindi wa jana. Labda kufunga, lakini if it wasn't for him maybe labda lile bao lingekuwa la kusawazisha ama la kufutia machozi kwa sababu ya kazi kubwa ambayo alifanya. Defensive performance nzuri sana pia kutoka kwa mabeki wote ambao walicheza. I like the three man combination ya Baka, Job pamoja na Mwamnyeto. Na kikubwa ambacho pia tulikiona ni kwamba kila mtu alijituma, there was fight kutoka kwa kila mmoja, na kama waki maintain hivi matokeo ya namna hii, it's quite possible kuyapata hata kwenye mechi nyingine kubwa zaidi ya hapa.
kuna baadhi ya watu ambao bado wanaona nafasi ya Kapombe kwenye mguu wa kulia, nafasi ya kushoto upande wa Zimbwe, kwa sababu ya kupandisha mashambulizi. Kulikuwa hakuna hicho kitu, connection ya kati ya backline, forward, ya midfield na forward ilikuwa haipo. Wewe ulitazama kwa namna gani?
Actually mi nilifurahishwa na nani, na Novatus Dismas. Alicheza vizuri sana kwenye eneo lake. Look, sidhani kama ni afya sana kuzungumzia wachezaji ambao hawapo kwa kudhani kwamba labda kuna ambacho wangeongeza ambacho hatukiona jana. If anything, mimi always ni shabiki wa kuona wachezaji vijana wakipata nafasi, kwa sababu kina Kapombe, kina Shabalala, without disrespecting them, lakini nadhani unaweza ukawa ni muda wa wao kufocus kwenye klabu zaidi. Sidhani kama ni muda wa kuwachosha.
Na mechi za timu ya taifa. Kwa hivyo kama kocha ameamua kwamba aangalie watu wengine, it's all good, tutawazungumzia watakapoitwa because they are still eligible. Hakuna yoyote kati yao ambaye amestaafu. By the way, they are not that old. Kwa hivyo it's a good motivation kwao, wameona kilichotokea jana, and if anything tufurahie tu kwamba finally tuna pool ya wachezaji kubwa, kwa sababu you can see a situation ambayo hawa wachezaji wote Novatus Dismas, Kapombe, Shabalala wote wakiwa kwenye timu moja, kwa sababu people should remember kwamba wanaweza kutumika kwenye majukumu tofauti. Novatus Dismas playing left back, playing left wing back means kwamba anaweza akacheza wing ya kushoto pia if asked.
Na alikuwa anacheza kama kiungo mara nyingine.
Ni nafasi yake pia, umeelewa. Kapombe tumewahi kumuona akicheza kama midfielder. In my opinion anaweza kuwa winga mzuri tu, he can be a very good forward kwa sababu jicho la kufunga analo na ile determination ya kujiamini kwa akiamua kufanya kitu. So tusizungumze kuhusu wale ambao hawapo, we'll talk about them once watakapoitwa.
Jeff Lea, mimi ni muumini wa kusema ukweli. Yani blue iwe blue, njano, nyeusi iwe nyeusi. Watanzania wengi wakishafika hatua ya timu imeshinda, huwa wote wanaegamia timu imecheza vizuri, sijui nini na nini na nini. Kama tungepoteza mchezo, ina maana tungekuwa nazungumza haya kusema timu imecheza vizuri, au tungekosoa sana tungesema timu ni mbovu?
Inabidi wasamehe wa Tanzania kwa sababu kama binadamu wengine always mafanikio yana wazazi wengi na failure huwa inabaki kuwa nini?
Ya kwako mwenyewe,
No, natafuta jina sahihi. Failure inakuwa ni orphan, inakuwa ni mtoto Mtoto yatima, yes.
mtoto yatima.
Katika hali ya kawaida unajua kupata matokeo ni sehemu ya kwanza ni ishara nzuri kwamba angalau kitu ambacho ulikipanga kwenye game umeweza kukitimiza, kwa sababu kila mtu anakwenda kwenye mchezo akiwa na lengo la kushinda katika hali ya kawaida. Kwa hivyo unapopata ushindi, that means ulicheza vizuri angalau ya kutosha kwa wewe kupata matokeo, and then ndo tutaangalia maeneo mengine, kwa sababu we know kwamba kuna mechi za mbeleni na we know that kwamba lengo halijatimia jana. Kwa hiyo if anything, unajua ushindi unakuchongea zaidi, kwa sababu that means kama Waganda walidharau labda kama kuna mchezaji ambaye Micho alihisi hakutakiwa kuanza, next time ataanza. Kwa hivyo let's be careful tunasifia wapi na tuna criticize wapi. Of course overall team haikucheza vibaya, yani make no mistake about that, it was an okay game. Haikuwa mechi amazing kwa sababu kuna mechi ambazo tumewahi kuwa nazo amazing. Nadhani kwa mfano kwa anayekumbuka mechi ambayo Taifa Stars iliifunga Morocco bao 3-1, I think back in 2013. Moja kati ya mechi bora kabisa ambazo tuliwahi kuziona, man of the match Amri Kiemba akicheza kwenye midfield. Kuna jamaa mmoja yuko Tunisia, since that day anamuita the East African Pirlo kwa sababu ya performance kama ile. Kwa hivyo it was not an amazing performance kama hiyo. Nadhani amazing performance nyingine, kwa mfano ile mechi ambayo Taifa Stars ilifuzu dhidi ya Uganda, beating them 3-0. It wasn't to that level, lakini unaposhinda unachukua kile ambacho ya Tanzania ya mipira ya hewani. I felt walijaribu sana kucheza and I don't think Waganda wanaweza wakacheza kama Tanzania. Kwa hivyo waliingia kwenye mtego wa Tanzania. Waganda siku zote wamekuwa wakifunga Tanzania kwa kuibully. Let them play the ball. Wao watatumia udhaifu wa set pieces, wa mipira ya juu, hawatoweka mpira chini midfield na defenders. Kwa hiyo hatukuona hiyo jana. Lakini pia ni maybe Micho naye alikuwa anajaribu kitu cha tofauti kwa sababu is not going to have Uganda play the same way vile vile kama siku zote. Kwa hivyo lazima aonyeshe pia kwamba he is a visionary, anaangalia upande mwingine. So I believe maybe kwenye game ya marudiano tunaweza tukashuhudia Uganda wakirudi kwenye basics za mpira wao, try a physical game, try to kuwashambulia Tanzania kwenye counter, kuzuia mistakes zozote zinazoweza zikatokea kwenye defense. Kwa hivyo kitu kimoja ambacho Tanzania pia tunapaswa kukumbuka ni kwamba Taifa Stars huwa it's fond of matokeo ya mshangao, yale matokeo yani yale pale amtegemei wanapata matokeo, and then mnapoanza kujiamini kwamba nao hii ni mechi ya kujiamini, you are all shocked kwa kutopata matokeo. Kwa hivyo let's be tuwe makini na mechi inayofuatia, let's not be overconfident. And mi ni Mtanzania, tukishinda nitafurahi as much as I siipi sana nafasi kwa sababu naamini sana katika uhalisia Kwamba sasa hivi hatuna nafasi ya kushindana, lakini tunayo nafasi ya kudevelop ili in future 5 10 years to come kweli tuseme kwamba nao tunaweza kushindana. Unajua kuna watu ambao wanaweza timu kubwa ikaja tunaweza kucompete nao, lakini sisi hatuko katika hilo kundi. Kwa hivyo lazima tukubali nafasi ambayo tulionayo. Kama tukifocus kwenye kuamini kwamba tunaweza kushindana sasa hivi, I think tunajipotezea muda mwingi sana na unajua sisi naturally hatuamini katika development. Kwa hivyo once tunapopata matokeo yale hapa na pale, ile imani ndogo ya development tulionayo inaondoka kabisa, which is why mimi I will always be a firm believer katika kutengeneza nafasi ya kushindana mbele zaidi, kwa sababu hatuja develop. Yani kitu tulichonacho sasa hivi we didn't develop this, yani ni kitu kilichotokea tu. Kwa hivyo tunayo nafasi ya kudevelop, let's take that opportunity tupange kabisa development, kwa sababu mafanikio huwa yanapangwa, hayatokei tu.
Mchezo wa marejeano ambao utapigwa kwenye dimba la Mkapa, na tutakuwa nakumbuka mchezo wa kufuzu kucheza CHAN kwa wachezaji wa ndani. Uganda walitupiga hapa hapa nyumbani kwetu. Huoni kama kuna sababu ya Uganda bado kujiamini kama anaweza kupata matokeo kutokana na mchezo ule uliopita?
Yeah, kwa sababu unajua if you take away wachezaji wanaocheza nje, we are losing game ya jana. Ukiwaondoa Msuva, ukimuondoa, we are losing that game, or maybe tuna bahati kupata sare. Kwa hivyo yes, Uganda wana imani. Alafu pia as much as itakuwa ni mechi ya ugenini, Waganda wengi wanapajua hapa vizuri. Okwi is the king of Msimbazi hapa. Aucho is the king of midfield Jangwani. Farouk Miya has been here, anapajua. Kwa hivyo hell nani Micho anaweza akamwanzisha mtu kama Juuko Murshid. Anajua kabisa Juuko Murshid, anawajua wachezaji wa Kitanzania and he knows how he plays. Kwa hivyo tusijiamini sana kwamba ni mechi ambayo tuna faida ya uwanja wa nyumbani, because Ugandans have been here. Yani hata wale ambao sio regular players hapa, lakini hii haitakuwa mechi yao ya kwanza hapa. Kwa hivyo hata sio mechi yenye faida ya home advantage kiivo, zaidi tu ya ile pressure ambayo labda tunaweza tukaiweka sisi wenyewe kwa wachezaji wetu, na we all know what happens pressure ikiwa kubwa. Kwa hivyo I can only wish the team the best na tungoje tuone nini kitatokea.
Kuna kitu nilikuwa nakiona mara baada ya ushindi, lakini mwalimu akaja kumuingiza Faisal Salum. Kama tungepoteza wakati Faisal Salum ameingia kwenye ile game, ingeonekana jinsi alivyocheza. Pengine wewe ungeizungumziaje? Alikuwa na performance nzuri kwa muda ambao aliingia kwenye mchezo ule, wakati ametoka katika wakati ambao hakuwa na hayupo katika michezo ya ushindani.
No, nadhani ameonyesha kwamba ana kitu, maybe asingeweza ku last dakika 90, lakini he showed enough fitness kwa dakika alizopewa. Alipiga shuti ambalo on any other time lingeweza kuwa goli. So sidhani kama, I mean, let's not tusijaribu kujifanya labda kwamba tunajua sana kuliko kocha. He knew what he was doing. Whether matokeo yasingepatikana or not, probably ana justification ya maamuzi yake. Na imani kwamba akiamini kwamba Uganda watawekeza sana kwenye kujaribu kusawazisha, maybe mashimo yangepatikana, and Faisal is a player who's known to exploit mashimo ambayo yanapatikana kwenye midfield na defense, so it was probably a good idea. Mi namjua mwalimu Adel Amrouche na ni kocha wa daraja la juu kabisa, so siwezi ku question maamuzi yake unless labda siku afanye maamuzi kama ambayo tuliwahi kuona siku Tanzania. For those old enough wanaokumbuka, kuna siku mshambuliaji nadhani alikuwa ni Juma Amiri yule alipangwa kucheza kwenye eneo la right back na Uganda wakatufunga bao 4. So unless anaweza kuja na maamuzi bizarre kama hayo, which I don't think anaweza, tunaweza tukasema kwamba that was a ridiculous decision, lakini so haikuwa hivyo. Kwa hivyo I will align with the coach na maamuzi yake ambayo aliyafanya.
Mshabiki kwa maana mchezaji wa 12, mashabiki wanaweza kaa na mchango mkubwa wa kuongeza morali ya tofauti na ile ambayo ilifanyika kule Misri mchezo wa awali ambao sasa mchezo ambao utachezwa kwa Mkapa. Kuna kitu ambacho kitakuwa cha ziada nakiona.
Na sisemi kwa kumaanisha vibaya, lakini nadhani tunajua mashabiki ambao wanaweza wakamfanya mchezaji aogope. We know that. Ukienda Raja Casablanca kule, nadhani Casablanca derby ile Raja na Wydad, Cairo derby, tunajua zile intimidating atmospheres, Omdurman derby, Al Hilal pamoja na Al Merrikh. Ushawahi kuona atmosphere namna hiyo Tanzania? No, nakuuliza wewe, ushawahi kuiona?
Imekuwa ngumu sana hiyo.
So yeah,
Lakini ile ya Uganda ile ya mwanzo, Jeff, utakuwa unakumbuka ile ambayo tunafuzu kuelekea AFCON.
No,
Ilikuwa ya hatari ile, hata watu kujitokeza.
Kujaza uwanja sio issue na hata hiyo kujaza uwanja nadhani umeona juhudi zinazofanyika, watu wananunuliana tiketi, wananunua tiketi 200. It's because sisi wa Tanzania, truth be told, hatuna utamaduni wa kupenda mpira na hata timu yetu ya taifa. I mean, nani anapewa motisha ya kuishangilia timu yake ya taifa mwenyewe? Si hatuna huo utamaduni. Kwa hivyo kama kwa mfano, I'll give you a very good example. England hakuna sehemu ambako labda kuna tofauti za mashabiki kama England, lakini when it comes to timu yao ya taifa, ukiangalia kwa mfano game za England utaona majukwaani kule mashabiki wameandika bendera zile za Uingereza, zile za St George, zote bendera za aina moja, lakini tofauti, kila bendera ina jina la klabu. Utaona Southampton mpaka madaraja ya chini yale, kwa maana kwamba yes, sisi wote ni Waingereza.
Kama vilabu vinaungana hivi.
Kwa hivyo we've never hatujawahi kuwa mashabiki wa aina hiyo. Sisi allegiance yetu iko kwenye Simba na Yanga, na ndio maana unaona kwamba likija swala la kitaifa inabidi tuhamasishwe. We need to change from that.
Lakini siku za hivi karibuni hata Simba na Yanga wamekuwa wakinunua tiketi wanawapa mashabiki.
Exactly. Yani ndio hicho ninachomaanisha kwamba sisi hatuna huo utamaduni. Yani look, wewe unafuatilia mpira wa Uingereza. Old Trafford kumewahi kushuka nani mahudhurio?
Hapana.
Timu haifanyi vizuri.
Tena tiketi zinaisha mapema.
Arsenal pale Emirates paliwahi kushuka mahudhurio?
Hakuna.
Lakini hapa kwa mfano kama Yanga haifanyi vizuri, watu hawaji uwanjani.
Unaweza kukuta watu watatu.
Actually mashabiki wa Simba tena wa zamani, sio siku hizi, ndio walikuwa na ile tabia kwamba bana timu yao haifanyi vizuri, watakuja, watazomea, labda watang'oa, lakini watakuja. Timu nyingine unakuta wao mpaka matokeo yao yanaenda, yasipoendea vizuri hawaji uwanjani mpaka wahamasishwe. So I don't think mtu ambaye ni shabiki wa timu yake anaweza kuhamasishwa. Mimi kwa mfano, if I wasn't maybe a football analyst ambaye labda nahitaji kuangalia mechi kwenye TV nione replay in real time ili nijenge maoni yangu, I'll be going to the stadium kila mara ambapo Simba anacheza because this is a team I like na napenda kutazama mechi ili hata nikirudi siku nyingine kutazama mechi najua kwamba because that's what football is about. Mimi ningekuwa naishi Manchester, I wouldn't be missing game ya Manchester na nisingesubiri labda mpaka Ally Kamwe au Priva au Ahmed Ally nimuone labda anaongea na speaker. And I'm not criticizing efforts za watu. Hizi efforts zimehitajika kwa sababu sisi mashabiki tumezineglect hizi timu na tumekuwa tutimizi wajibu wetu. You can criticize the club all you want, lakini kaa ukijua kwamba matokeo hayapaswi kudictate whether wewe usupport timu yako au usisupport timu yako. Kwa hivyo me, I have friends ambao ni mashabiki wa Man United waliamua kuacha kuangalia mpira wakafocus kwenye Formula 1. Sitowataja majina, they know themselves, lakini I don't
Yaani kwa sababu Manchester United ilifanya vibaya.
exactly, lakini these are plastic fans. Yani huu sio labda nisiwakosee heshima kwa kusema these are plastic fans, lakini sidhani kama hii ni concept nzuri
Kuna msemo unasema mashabiki maandazi.
na mi sitoutumia, I'm too classy for that, lakini sio ushabiki mzuri and I don't think ni haki kwa sisi kujiita mashabiki wa Simba na Yanga alafu tusubiri kuhamasishwa kwa ajili ya Taifa Stars. Taifa Stars Tanzania is what gave you Simba na Yanga. Kwa hivyo ni wajibu wetu, na ndio maana unaona watu wamenishangaa mimi kwa nini nimesema naibetia Uganda. I think haimaanishi kwamba si support timu na mimi naisupport timu. Of course I have my opinion of nini kifanyike, lakini hiyo hainiondoi katika watu ambao wanaitakia timu mema and mi sihitaji hamasa ya mtu yoyote. Kila mtu, kwa mfano mimi, mtu yoyote akija leo nchini akikaa mwezi mmoja tu atajua mimi ni shabiki wa Man United, mimi ni shabiki wa England, mimi ni shabiki wa Orlando Pirates, mimi ni shabiki wa Simba bila kumuuliza mtu yoyote. Ukifuatilia tu nyendo zangu utajua. So I think that's how a football fan should be. Yani sio mpaka uione timu inafanya vizuri. Mimi I know fans ambao walikuwa mashabiki wa Yanga ambao walikimbia Yanga and went public kuisupport Simba katika kipindi cha miaka 4 ile ambayo Simba ilikuwa inafanya vizuri. So I don't know nini watafanya sasa hivi ambapo Simba haifanyi vizuri. So you see, that's not being a fan. Ukiwa shabiki unaisupport timu yako regardless.
E bwana, huu ni Jeff Lea ambaye nilikuwa nikizungumza naye hapa kuhusiana na mambo kadha wa kadha. Kumbuka timu ya taifa, Taifa Stars, imetoka kushinda dhidi ya Uganda, mchezo ambao ulichezwa nchini Misri. Uganda walikuwa ni wenyeji, lakini bado nao walikuwa ugenini, wakakutana na kichapo cha goli moja. Goli la Simon Happy God Msuva likasababisha Taifa Stars kuchukua pointi muhimu sana na kuwa na pointi 4. Nikushukuru sana Jeff.
Shukran, shukran.
E bwana, hii ni Value Sports ambayo inakupa nafasi ya kufahamu mambo mengi sana. Basi sio mbaya sana ukienda ukisubscribe, lakini pia ukacomment, alafu pia ukagonga kile kikengele, basi tuendelee kuwa pamoja kufahamu mambo mengi sana. Lugano Israel ndio jina langu.